Wacha sitaki vita, please, please.
Hapo ndio tumefikishana.
Mr.
Hapo ndio tumefikishana.
Tusipigane tafadhali.
Wewe unajua mi upandisha gauge.
Please.
Pandisha alafu.
Yote.
Unajua mi napandishanga.
Pandisha alafu.
Sawa, nyamaza please madam, please. Wacha wabishane wao wenyewe. Nataka nikuelezee
Mbona na ni demu yangu?
Nini mimi?
ni demu yako sikatai, but unajua huyu ni mke wa mtu. This is the
Mke
Tumefikishana hapa.
husband.
wa mtu aje na niambie kama ameolewa.
Muulize ndo huyu.
Wewe mbona kuniambia umeolewa?
Bibi yangu, bibi.
Achana na huyu.
Ah, mbona kuniambia?
Unaniacha.
Si ungeniambia hii ni aibu
Unaniacha mimi.
Sawa,
gani?
Eh,
sawa.
Hii ni aibu gani imagine?
Unaendea mwenzako, mwanamke mwenzako.
Mbona kuniambia hii ni aibu gani?
Ai, acha ujinga, wewe uko na ujinga.
hao ndo wameleta aibu. Ndio ameleta hii mambo yote.
Niambia basi.
Wewe uko na ujinga. Unaona mimi?
Mbaya nini?
Mimi
Please, tafadhali.
Na wewe Wambui umekosea.
Wambo.
Shauti.
This is between you two.
Wambo.
Siwe ni So, Mazee tulia.
Hilo ndilo tumekuwa tukitafuta.
Si wacha nimalize kusoma messages.
Na si ufikishe hapo basi, si zimeisha.
Let me continue reading the messages. Si ndio hizi?
Zimeisha, fikisha hapo.
No, si ndio hizi?
Na nini mumeona hapo mgeni?
Stop it. Si ndio hizi messages?
Naona ni ukweli.
Aya, this is a picture. Huyu madamu wako ametumia Shamiz. Yeye amevaa bra na amevaa hizo picha mmetumiana za nini za
Eish.
Hebu leteni hii simu.
uchi. Ngoja, ngoja.
I've had enough.
See, it's true. What relax.
I've had enough. My phone back. Simu yangu.
Nataka kutoa uamuzi
Simu yangu, simu yangu.
Relax, nimalize kusoma messages,
kulingana.
Zimeisha enough.
then from there ni sawa Shamiz.
Na si ufikishe hapo Wambo.
Enough.
Ngojea.
Fikisha hapo Wambo.
Is it true you people are dating?
No.
What are these? Mnatumia nudes
My phone,
Ni
surely.
my phone.
tu ile ya mabeshti.
Yes, ni
Sawa, ni
Mabeshte,
mabesti.
mabeshte, acha nimalizie.
steam, cucumber na ndizi.
Sawa. Cucumber, ndizi, kisses.
Sizo ni za kupika.
Ni sawa, I miss
Ni upishi gani inaendelea Lodging?
Kisses, Kiss, si ndio? Wambo, tuseme ukweli, si ndio? Wewe hujaipewa kiss na beshti yako?
We. Mungu akiwa mbele, mimi tafadhali, mimi niko kazi yangu tafadhali.
Hata kudanganya Wambo.
Mbona mnani
We, Wambo.
Stop. Wewe ndio umeniletea kwanza mzee wangu hapa.
Wambo.
Niko na every right ya kukuwekelea venye nataka.
Wambo.
Wewe ndio umeniletea mzee hapa.
Wambo.
mzae wako ndo amesema
Exhibit.
But hujui shida iko wapi between me and
nikuje na yeye.
Hebu nikuulize
Exhibit.
you.
Wambo, acha nikuulize, wakiachana hiyo ndo furaha yako?
Wambo. Angalia hii message.
Tulia mzae, tulia, tulia, sawa.
Exhibit iko yenye iko kwa simu ni ya kutosha.
Tulia, tulia, tulia tafadhali.
Huyu
I'm getting
Na sasa
ni bwana ya huyu.
tired.
Ni
nikuulize.
I'm getting tired.
sawa.
Kutoka saa hii huyu si bibi yangu.
Sasa mbona nikuulize na wewe mzae, mbona unaibisha bibi yako? Mbona ungekuja peke
Unataka tusolve
Na
yako?
mambo, unataka tupigane.
nimeamua
Mbona ukakuja na watu wa kurekod?
Unataka tupigane wewe.
Mbona umekuja
Huyu anataka tupigane.
Anaibisha bibi yake ama amemwambia ukweli?
Huyu anataka tupigane. Huyu anataka tusolve mambo.
Na sasa nikuulize Wambo, hata wewe wakiachana hiyo ndo ama
Hapa kuna boma.
mi siwezi pigana na,
unataka kuingia kwake?
Hmm?
Simtulie, mbona mnaniingililia hapa ni kama I'm the bad person?
Kwani unataka kuingia kwake?
Yeah, you are the bad person. Wewe umeleta huyu mzee hapa.
Kwani unataka kuingia, unataka waachane uingie kwake?
By the way.
Na utulie sawa mzae, wachana na yeye.
kwani nikuulize
Ni sawa. Shamiz, unakasirika kwa nini? Juu ya messages zenye naenda kusoma hapa. You already beshte na already hapa after amekutumia nudes alikuuliza your husband anakuja saa ngapi?
Juu anaona beshte yake anaingililiwa sana.
Huyu akasema Corporal Sergeant anaweza enda Bondo mazishi ya baba, alikuwa one of the followers. Huyu akamwambia hizo ni vako, lakini tutakuwa na enough time because I missed you so much. Huyu akasema next time wakienda job we can move in together.
Mtu hawezi miss beshte yake.
Aya, huyu akasema nimekuwa nikikwambia this for the longest time unakataa. Finally we are moving in together. Aya, conversation ikaisha. SMS ziko hapa mingi sana. Huyu amemwambia
Hey.
Look at this one.
mmetafuta nyumba, this is a house mlikuwa mnafanya house hunting.
Hata unaweza fikiria Wambo ndio unataka uolewe na mzee wangu.
Shamiz umemwambia tulia.
Maybe kuna chenye wameplan. Wakikuja hapa kuna venye walikuwa wameplan.
Huyu amemwambia Thika Road the cheapest you can get maybe 10K na ni one bedroom na ni very small. Aya, huyu akasema I need a three bedroom kwa sababu ya watoi, na the moment nimemalizana na huyu mzee tutakuwa tumepata everything in our hands. Shamiz akasema tulia.
Wambo, maliza nitoe uamuzi.
Shamiz akasema nini? Nilikwambia you divorce him but you still delaying. Huyu akasema immediately akirudi we are having everything we wanted. Conversation imeisha. So Shamiz na this lady mnapanga kuenda kuhama. Mi mzae, this is so tiring.
Koja,
Shamiz and Mariam mmekuwa mkidate.
Wambo, acha kuingililia hii mambo.
kulingana na utafiti ambao
Unijui mimi na huyu mzee.
Wambo umenifanyia,
Okay, shida ni gani?
Hujui the reason between me and this guy.
Shida ni gani? Wacha tusikize bibi yako hata wewe please. Wacha tusikize bibi yako. Kindly.
siongee haraka haraka, ananipotezea wakati.
Na utaniharakisha.
Na si umpatie time, anaenda kuongea na wewe unaongea.
Okay, shida ni gani?
Si umpatie time.
Shamiz. Shamiz, unamtetea sana.
Situmii mdomo yake.
Unamtetea sana.
Juu ni beshte yangu na tumetoka far na yeye.
Si beshte, wacha kushinda ukisema ni beshte.
Ni beshte na tumetoka far na yeye.
So mbona nisisikie hivyo?
Tumepata ukweli hapa, sawa?
Si mnaitana baby kwa simu?
Ukweli gani? Sasa kuitana baby ni vibaya?
Mna move in together.
Is it a problem?
I want you, okay.
Mpaka
Wacha nisiongee na wewe. Let me talk to you, sawa? Your husband is telling you the moment atatoka hapa uende uende vitu, kumaanisha utaenda mkae na Shamiz.
Yeah, naweza mhost.
It's okay, I'll go.
Wacha kutubeba ujinga. You people have been sleeping together. See the nini ziko hapa, si mkubali.
Sa wewe Wambu, nikuulize, wewe ulipigiwa simu na huyu mzae.
Shida ni gani?
This one is my husband. I know this guy.
Okay, what's the problem?
Alikutafuta akakuambia nataka unimtrakie bibi yake, si ndio?
Ah, ah.
And Wambu akakubali vizuri sana, hata hakujua shida iko wapi.
Mi niko kazi. Ndo nauliza.
And you are here.
Okay, let me ask.
Kazi aje, uko kazi aje ama wewe ni side chick yake?
Sawa, sawa. Sawa, wacha tufanye hivi Shamiz. I want you. Si wewe ndo sasa bibi yake. Niambie shida ni gani? Amekuwa ni nini hiyo hajafanya yenye nakufanya unakuja kulala na demu mwenzako kwa lodging? Ni nini hiyo hajafanya?
nini upati kwa nyumba?
Okay, hebu uliza huyu mzee wangu the last time amenisatisfy like a lady. Like hebu muulize mara ya mwisho mi na yeye kuspend time kwa kitanda.
Ndo huyu muulize.
Mara ya mwisho ni lini?
Unashikwa na wazimu ama ni kuropokwa ama shida yako ni nini?
Mara ya mwisho huyu mzee kazi yake imekuwa ni kazi. Kazi ya aende arudi. Akirudi hakuna time yake na familia yake. Hana time yangu, hana time na watoto wake. And uko hapa ukisema sijui mimi I've been cheating you. Are you for real? Are you serious?
So yeye ndo the shida, yeye ndo problem.
This guy is the main problem with me.
Acha nikwambie bibi yangu,
Huyu
Na mmekuwa kwa ndoa for 10 years na bado nasema yeye ndo ako na shida.
yeah, yeye mwenye shida huyu, nitasema niseme hata tena tena.
watoto watatu ambao nilikupea walitoka mbinguni wakakuangukia.
Na una adabu, bado nataka nikuzalie tena over my dead body.
Sasa utazalishwa na huyu?
Hehe.
Nitakaa na mkono wangu.
Jesus.
Huyu mtu hawezi ajui kulinda yani familia yake, ile yani kudekeza bibi yake ajui huyu mzee.
Acha nikwambie kitu moja.
Hajui hata kidogo. Yeye ni mwambie aende kazi, mwambie aende kazi, akipewa ile off amerudi home.
Kikao ni mimi nilileta, si unyamaze niongee.
Sasa badala a spend time, Badala a spend time na familia yake, bibi yake, this guy akikuja ni sherehe.
Kidogo aongee.
Kitu
Sherehe tu, pombe, marafiki, pombe, marafiki. You know what? If there is problem today in our marriage, you are the reason and you are the
ya kwanza umekuwa mtukutu. Kitu ya kwanza bibi yangu,
Yeye ndo the cause of that.
cause of the problem.
babe, kitu ya kwanza umekuwa mtukutu.
Okay, ni sawa.
Hauko mwaminifu. Umekuwa msherati. Na mimi umenifikisha mwisho.
Unaona nikiwa msherati.
Nilifikiria ya kwamba hata ukinidanganya utanidanganya na mwanaume mwenzangu.
Unaona nikiwa msherati.
Okay, sawa.
Let me tell you something, Wambu.
Lakini
This guy, like, I've had enough.
Okay.
Ulileta hii meeting to solve mambo and it's like hakuna kitu na solve. It's like hapa tunaachania hapa hapa. Kila mtu anaenda zake.
Okay, let me okay, sisi ni watu wakubwa hapa, si ndio Shamiz? Na kenye tulipata tulipata. Yeye amesema, na ujue mimi sikublame na I'm not blaming your husband. Sawa nani? Miriam. So nataka ukuwe na ukweli usemee, umesema bwanako ndo the cause. Akupay attention. The same case yeye alikuja akasema bibi yangu anipay attention. This is a marriage. Na tusidanganyane hapa, you people has been sleeping together. Si wewe umeniambia ukikiss beshte yako si vibaya. Si wewe ndio umesema. Si ndio?
Lakini sile deep kiss
Okay, ni sawa, ni sawa, ni sawa, but you people have been doing what you're doing. Si ndio?
aje.
Acha kukataa. Yes, anakubali na anasema the cause of this ni bwana yake.
Ah, Shani sikubali hata
Ish.
sasa mimi acha nikuachie yeye
kupea headache. Mnataka ukweli?
Tuambie ukweli.
ama
Mnataka ukweli? Okay, like you, mnataka ukweli?
Aya, tuambie.
siongee ukweli.
Eh? Okay, mnataka kujua kama mimi na Shanice tumekuwa tukicheat. Okay, finally yes. I've been cheating on you. You know why? Huh? You are not there.
Wambo,
Au yuko hapa hata ukipata ile time you are not spending time with me. Not even with your children.
umesikia hilo?
Eh? Kazi yako ni job, ukirudi home sherehe.
Limetoka kwa mdomo wake.
And you are there, mi nikae tu kama hapo nijikalisha hapo nikungoje hadi ile time utafikiria like you are married.
Sasa
Ile time utafikiria like you want to have time with me.
uko na bahati.
Exactly. Hivyo ndio unataka nifanye.
Wewe uko na bahati.
Mi nitulie.
Bahati gani?
Nikifika kwa gari nirudi hivi.
Tulia, tunaongea kama watu wa
Aje.
Wewe,
And even thank God sikukucheat na mwanaume mwenzako.
mature, please. Kindly. Ulimcheat na Shanice.
Yeah. Thank God.
Shanice,
Yes.
hiyo hata ndio mbaya.
mbona ulikuwa unakataa? Na already amesema okay, uko na nini?
Ushetani ukatoa wapi?
Wewe ukasema yeye uko unajua kwa married. Ukweli uongo?
Mi sikuwa najua.
Huko unajua, but hapa inaonyeshana unajua kona bwana.
Sikuwa najua.
Na si hata mumeambiana venye unataka mdivorce ndio sijui mfanye nini, mfanyie nini, vitu zake nini nini. See, that's what you've been talking about.
Msimpe headache. Shanice asikupe headache.
Imefika mahali
You know, acha ziishe, zimefika hapo.
Okay, what is so important? Ni okay, ni sawa, wacha tujue what is that so important yenye unaacha mrija unaendea mandizi na cucumber surely.
Like serious Wambu.
I'm just asking. I just want to be curious.
Mungu hapo unaniuliza. So hii mrija iko kwa nyumba na hakuna kitu inanifanyia.
Haifanyi kazi.
Anakuja, anatoka, anaenda sherehe za kwake. Nitajua hadi hizo sherehe ameenda hana mwingine huko. Are you damn serious asking me that?
I have to ask because see tuna conversate here.
Wambo,
There's nothing.
Lakini kuna maswali ingine unauliza.
hayo ni matamshi kutoka
Okay, hata
Wacha
kwa bibi yangu.
udemi sijui shida yako nini mimi hata sikuelewi mzee.
mimi nimetaka kuuliza on behalf of this man
Ha.
Usherati,
here.
Na siwache ajiongelelee mwenyewe.
Okay, wacha juu anasema mimi ndo mbaya na wauliza maswali, ask them.
Nikaa hata wewe kuna kitu unachimbia pale
swali ya kwanza,
Yeah, na asemi exactly.
hivi na hutaki kutuambia
You are a man. Ask yourself.
Okay, sawa. Wacha ninyamaze.
Uliza.
I'm not a man for you, for somebody special, not you.
You are a man for who?
You are not my wife as from now.
nani mwingine. So kwa hivyo na mbona basi ukakasirika? Mbona ukatufuata?
Mbona katrack namba yangu?
Mbona ukatufuata basi?
Mimi
Kama kuna mtu mwingine mbona
Mbona track namba
siwezi kaa na mtu,
ukatufuata?
yangu?
siwezi kaa na mtu ambaye anakaa na
Look at this guy.
Okay.
mwanamke mwenzake akiniita mpenzi.
Sasa umejua, sasa umejua chenye kilikuwa kinafanya asikupatie, si ndio? That means uko na mtu uko nje, si ndio?
Sasa
Uko na mtu mwenye sasa unasema ni special,
si kwanza
Okay,
si ndio?
unyamaze
Na mbona basi
wewe unajua
niongee,
ukatrack huku?
mbona wewe unamuuliza maswali na wewe si bibi yake?
si kwanza uongee, unyamaze
Wacha
Lazima nimuulize juu
niongee.
mimi nimeenda kuuliza maswali, mumesema ninachimbia vitu hazifai.
na mimi lazima lakini
Wacha tufanye hivi Shanice.
Sasa
You know, let us do this. Ni marriage yao. Huyu ndo anafaa ulize bibi yake maswali na yeye bibi yake anamuuliza maswali.
Na wewe
That's
na mbona basi
Wambui.
why I'm here.
anasema ako na mtu special? Kama huyu si
Tulia Shanice.
Mbona unaumwa?
special, lazima niumwe juu ni best yangu.
Hebu Shanice tulia, tulia. Yeah, tulia Shanice.
Si
nimeboeka
I want to ask this guy something.
beshte, ni demu yako.
Nataka kuuliza kitu.
na usiniite guy mimi.
Hii marriage tunataka tu solve ama tunataka kila mtu atoke hapa akiwa ameenda za kwake?
Umekuwa msherati na umenifika mwisho.
You are the reason nimekuwa msherati na unaona niko msherati.
Nataka kushukuru Wambo.
Ni wewe umesababisha. Huwezi kuwa na bibi na
Okay, okay,
Kuna vitu umesema.
unamweka kwa nyumba kama statue.
wacha we are not picking sides here.
Huh?
Sawa? Wewe umenielezea, umesema shida zako. Mister, kulingana na venye uliniambia pale, ulisema venye tu huyu ananiambia ndio ilikuwa ikihappen. So nataka kujua kwa hii ndoa yako ni nini unaona ni kama haiko inaenda vizuri. We are here to talk.
Jambo la kwanza, anichungi mimi kama bwanake, ananikosea heshima, amekosa adabu kwa watoto wake.
Ah.
Kwa hivi karibuni
Na wow.
anafika kwa nyumba akiwa amechelewa, akiulizwa anarusha mikono, anapiganisha watoto. Nilimpea karo, nimeenda shule nikapata karo haijalipwa. Alafu sijui kumefanyika nini, Mungu kanisaidia, ati huyo ndiye mpenzi wake.
So kumaanisha tulia Shanice.
Mungu mgani huyo? Mungu mgani? Hiyo ilikuwa yenu mkuwa na Wambo.
Sasa kutoka saa hii
Ilikuwa yenu mkuwa na Wambo.
Walipanga kitambo.
Shanice tulia.
Hata maybe ndio special kwako.
mimi
Tafadhali tusidisrespectiane. Mimi niko kazi yangu, sawa?
Ambao umeingilia boma ya watu.
Aje.
uamuzi wangu
Marriage.
Marriage
umefika mwisho.
Umeingilia marriage yangu na yeye.
hii, na do you know, let me tell you, unajua ndo mambo ya ndoa, mimi naweza kosa kuwa najua mambo mingi, but Shanice nimeuliza na nimesema wewe hata usiongee sana.
Okay, nimenyamaza.
Nimeambia Marian hapa na bwana yake shida yenye imekuwa ndo ikafikia to this point penye sasa ni kazi ya cucumber na ndizi.
Na si amesema.
Amesema bwana yake hapa amesema amekuwa akimneglect. So I don't know, I'm not picking sides. Nataka kujua who is talking the truth and who is not. Na mi sitaki uongee mjuu, mi sitaki useme anything because you're going to utamtetea. But kwa simu tukiangalia clearly, the person who has been cheating na kupanga vitu mbaya ni nani? Ni huyu. Ukweli uongo?
How are you sure? Uko sure aje?
Si simu inaonyesha,
Conversation ndio hii, na mimi simu zenyu hata siwapatii before tuende tufanye everything. Ines naweka anti delete code.
Lakini Wambui nikuulize, cheki Shanice, hebu niulize udem kitu.
na niulize
Simu yangu.
Huyu wewe umeletwa na mzee wangu hapa.
Simu yangu.
bibi yangu,
Like hata huwezi consider maybe huyu mzee naye ako na shida. Like
nikuulize
Okay, sijasema ni yako na shida.
wewe una believe chenye anakuambia.
Then hata umesikia na masikio yako akisema kuna mwenye special.
Ni sawa.
Ai Wambui.
Munipei time niongee. You people are here mkidhania niko biased.
sasa,
Nimeuliza huyu mzae, whatever Shanice saying, is it true or not? Amejibu akasema aje? Shanice amekuwa mtukutu na msherati. Shanice akasema not Shanice, Marian.
Mimi nimekuwa mtukutu.
Marian ni mtukutu na bibi yake, si wewe ndo Marian?
I am.
Akasema bibi yake ni mtukutu na msherati. Mimi ndo nimesema ama ni yeye? Ndo ifikie yeye ni mtukutu na msherati. Ni nini imekosio? Yes, amesema ni bwanake. From there on, simu si ndo hii conversation. Hii kitu ilianza lini? 6 months ago. Si ndio?
Wewe exactly Wambui unataka aje na huyo mzee wangu?
Sasa
Si mimi nataka, ni mzee wako.
Na hii boma yangu na yeye.
Hebu wacha mzae, sitaki nirushiwe lawama hapa juu ya vitu zenye mimi si uko.
Unataka aje?
Kindly can you talk to your people?
kazi yako umenifanyia Wambo, nilitaka unifanyie utafiti nijue ukweli, na nimepata kujua ya kwamba bibi yangu ambaye nilikuwa nampenda ashaamua kuoleka na mwenzake ambaye ni mwanamke,
Kwa hivyo basi unataka aje? Unataka aje?
na sijui anayeniongelesha kama ni bibi yangu ama ni mpita njia.
Unataka aje mzee? Wewe si uongee.
Si uamue unataka aje?
Sasa nataka aje, nataka si ungojee
Maamuzi yako ni gani?
Mbona mnampressure?
nimalize. Sasa
Nobody is pressuring this guy.
kama bwana wa mtu ambaye ako na watoto watatu, imenifikisha mwisho, na huu ndio uamuzi wangu.
Na si uamue.
Nataka na unanikimbiza aje na wewe si bibi yangu?
Amua mara moja.
Uamue.
Amua mara moja.
Uamue, uache kusema ukisema, uache kushinda ukisema hivi hivi
Kwani
Nataka, nataka.
hivi, si uamue.
unangoja nikupee yeye akuwe bibi yako?
Hakuna cha kunipea yeye, wewe sema unataka aje.
Maliza hii kitu.
Hebu Shani tulio mzee aongee amalize.
Marian,
Mko so disrespectful hivi.
Naanza ku nini mambo.
nikifika kwa nyumba mtu aende zake, nisikupate kwa nyumba.
No problem. Wambui meeting ilikuwa imeweka nini?
Si mimi nimeweka meeting, bwana yako ndo ameweka meeting.
Hii ilikuwa ya to solve what?
Watoto nitalisha.
To solve nini hapa?
Mimi sitaki kusolve anything.
Okay, nataka kujua kama kuna kitu before hata tutoke hapa.
Mali imenifika.
Mzae, nimeona wakiongea kuhusu divorce. Acha tuongelelee hii maneno. Tukitoka hapa kila mtu akuwe anajua ukweli. Hii simu yako hii yako umezima na hii tunaenda nayo.
Wambui naona unachimba
Hii
Ya nani? Simu
mambo.
simu ni sawa Shamiz, tulia, tulia, tulia.
yangu. Simu yangu muende nayo.
Huyu demu anachimba mambo anataka aje?
Hey, hey.
Uko na nia gani Wambui?
Muende na simu yangu.
Hii simu hapa mmeongea about how you want this man.
Aish.
Swali. Kwanza achana na hizi message.
Nyamaza, ngoja.
Wambo,
Mbona uende na simu yangu? Mbona uende na simu yangu?
ungeniruhusu hawa watu.
Utaacha nimalize kuongea?
Okay, ongea.
Marian, hapo umekuwa ukipanga venye utadivorce bwana yako mgawane vitu nusu nusu. Si ndio conversation mko nayo hapa wewe na Marian?
Oh, kumbe huo ndio mpango.
So hiyo simu yangu kuhusu una shout sana kila mtu asikie na ikirekodiwa pale. Unataka aje?
Sasa mali yangu
This is it.
Unataka aje?
ndio imewafikisha hapo.
Hii ndo hii hapa.
Wambo, ndio maana huyu anapanua sauti, anapanua mdomo.
Tunataka aje? Nyumba ni amalizi mambo.
Waachane hawa, nawacha maiti.
Ni sawa.
Ati maiti.
Mali ni yangu, watoto ni wangu.
Hata
Sasa
Wacha
vitisho.
kuwa askari ni kumaanisha sasa sisi ni maiti.
tubadilishe serikali. Mimi si
You can do nothing.
Ati shida akikutishia hapa.
It's okay. It's okay.
huyu, ni bibi yangu ambaye
Ni sawa.
Speak to their children.
amekosea mimi heshima,
So
Hii sio watoto.
na mimi kama bwanake, kama askari
Ati kama askari.
nitachukua hatua.
Ni sawa.
na hiyo jina inakupea kiburi.
Sana.
Inakupea
Si
Hata kwanza ndio
kiburi.
hata wewe uitwa askari
inafanya hata niachane na huyu mtu.
Inakupea
Sawa.
wewe, hata sijui tunaulizana nini na wewe.
kiburi.
Acha nimalizane na yeye.
Watoto wangu mniachie, mkuje muishi kwa lodging.
Malizana na yeye. Hebu malizana naye tuende. Kwa lodging niko na nyumba.
Ni sawa. Ni sawa
Naweza wa
Mbona
Shamiz.
host.
lodging?
Ni sawa.
Mbona